Katika shule ya Dr. Tulia Ackson hapa jijini Mbeya, ambapo mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mbeya MBEUWASA wamekabidhi tanki la lita 5000 kwa wanafunzi wa shule hii kwa lengo hasa la kuweza kuwasaidia katika matumizi yao hapa, kuepukana na adha ambayo walikuwa wakipata ya kufata maji mbali na eneo hili. Imekuwaje na ikoje? Ungana nami uweze kufahamu jambo hasa hili ambalo limewapa tabasamu wanafunzi wa kike katika shule hii ya Dr. Tulia Ackson.
Tunayo furaha kubwa sana siku hii ya leo kuja kukabidhi hili tenki kama ambavyo tuliahidi kwamba tatizo la maji katika hii shule na sisi ni sehemu yetu ya kutoa kila ambacho tunaweza tukakifanya. Kwa maana hiyo sasa leo tumekuja kutekeleza ile ahadi ambayo tuliitoa siku ile kwamba tutaleta tenki ili liungane na matenki mengine kuhakikisha kwamba siku ambayo inakuwa zamu ya eneo hili kupata maji, basi kuwepo vifaa vya kuhifadhia maji vya kutosha, ili pindi siku ambayo inakuwa sio zamu yetu, basi watoto wapate maji ya kutumia katika shughuli mbalimbali bila wasiwasi wowote. Tunayo furaha kubwa kwamba leo tunakabidhi hili tenki kwa ajili ya matumizi ya maji kwa watoto wetu. Tunachoomba wanangu, kulitunza. Hiki ni kifaa ambacho kama kitachezewa kinaharibika. Kwa hiyo tunachoomba ni utunzaji wa hiki kifaa.
Tunasema asanteni sana kwa kufika shule ya sekondari wasichana Dr. Tulia. Tunasema asante kwa msaada wa tenki mlilotupatia ambalo litaweza kupunguza upungufu wa maji hapa shuleni. Kwa kweli tumefurahi sana na watoto wetu wamefurahi, kwani hatutaweza kupunguza vipindi vile vya asubuhi kwenda kutafuta maji MSD au kwenda kutafuta maji mtaa wa Kanji. Sasa itakuwa ni masomo moto moto. Kwa kweli idara ya maji tunawashukuru, tunawathamini.
Tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mchango wake chanya kwa sekta ya elimu. Pia tunapenda kumshukuru mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson Mwansasu kwa kuendelea kutushika mkono bila kuchoka na kuhakikisha shule hii inakuwa miongoni mwa shule bora kabisa katika jiji la Mbeya na mkoa. Kwa kipekee zaidi kabisa tunamshukuru mama yetu mpendwa Bibi Edna Mwaigomole, mwenyekiti wa UWT mkoa wa Mbeya, kwa kuhamasisha harakati za upatikanaji wa tenki hili kwa wakati. Tunasema asante sana. Bila kumsahau diwani wetu mchapakazi Bi Mwajuma Tindwa kwa kuhamasisha wadau mbalimbali kuleta misaada kadha wa kadha shuleni kwetu. Mama, ubarikiwe sana. Na pia tunawashukuru wote kwa kufika kwenu na kutuletea tenki hili ambalo litapunguza sana adha ya ukosefu wa maji shuleni kwetu. Tunaomba mpatapo nafasi nyingine msisite kuendelea kutusaidia.